Ndani ya kipande hicho cha kwanza tumekata vipande vitano vidogo vidogo, na hiyo Mheshimiwa Rais ni kwa sababu ya kurahisisha kusimamia ujenzi huu. Kwa hiyo tumeanza na Dar es Salaam Morogoro ambao ni kilomita 300, na ujenzi huu mpaka sasa hivi tuko hatua za mwisho kabisa, huko 95%. Lakini kwa maana ya Morogoro Makutupora tuko 75% sasa hivi, ambao una urefu wa kilomita 422. Lakini kuna ujenzi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora ambao ndio tutategemea hivi karibuni tutaweza kuanza na wenyewe, ambao ni kilomita 365, na kuna Tabora Isaka kilomita 165 ambao na wenyewe tunategemea hivi karibuni na kwenye tuweze kuanza. Lakini kwa maana ya Isaka Mwanza, Mheshimiwa Rais, tayari ujenzi huu tulishaanza na huko 3.87%. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama nilivyotaja hapo juu, alituwekea jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kutoka Mwanza Isaka tarehe 14 Juni mwaka 2021. Aidha, kama nilivyosema hapo juu, matayarisho ya vipande vingine yanaendelea ili sasa ujenzi utakuwa unafanyika kote sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotaja hapo juu, malengo kama alivyokusudiwa na wakuu wetu wa nchi wakati huo ilikuwa ni kwamba ni kuziunganisha hizi nchi za East Africa ili kurahisisha ufanyaji wa biashara. Na hili Mheshimiwa Rais umekuwa ni mwalimu mzuri sana kwamba ili tuweze kufanya biashara lazima tuondoe vikwazo, lakini kikwazo kikubwa ni ile mobility, yani watu kuweza kutoka hapa Tanzania kwa bei ambayo ni ya chini, wakaingia Uganda wakafanya biashara, wakatoka kwenda South Sudan, wakaja Kenya, wakaja Tanzania, wakaenda Rwanda, wakaenda Burundi. Sasa hivi nafikiri DRC Congo yenyewe inataka kujoin. Kwa hiyo tukiweza kurahisisha movement hii ya watu wetu, maana yake hiyo ndio hiyo Mheshimiwa Rais umetufundisha mambo ya wealth creation. Tuna create wealth kwa watu kufanya biashara na si vinginevyo. Mheshimiwa Rais, na tunajua kwamba Mheshimiwa Rais umetoka kwenye bandari yetu, lakini tunajua kwamba ili bandari iweze kufanya vizuri ni lazima kuwepo na reli imara. Na hii inaelezea kwa nini bandari zetu zilidorora sana huko nyuma, hazifanyi vizuri. Kazi ya bandari ni kupokea mizigo, lakini wanapata pesa kwa kuuza space. Kwa hiyo unapokuwa na usafiri ambao unaondoa haraka ile mizigo kwa wingi, kwa hiyo una create space kwa kuweza kuuza space zaidi. Na hicho ndio kinachofanyika kama nilivyokuelezea Mheshimiwa Rais. Reli yetu itakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua tani 10,000 kwa mkupuo, ambao ni sawa sawa na malori 500 yenye uwezo wa kuchukua tani 20. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ina uwezo kiasi gani tukipeleka reli moja tu, train moja kutoka katika bandari yetu, unaweza ikasababisha hata bandari yetu kuwa ni efficiency sana katika upande ya utendaji. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua mchango wa bandari na ukuaji wa uchumi wa Tanzania na nchi jirani, ujenzi wa SGR umezingatia maendeleo makubwa yanayofanyika katika upanuzi na uendeshaji wa bandari na bandari kavu. Mheshimiwa Rais, najua utakuwa umeelezewa na mwenzangu mkurugenzi wa bandari kwamba kuna upanuzi mkubwa sana unafanyika sasa hivi bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini hata bandari ya Tanga na bandari yetu ya Mtwara na hata bandari za maziwa, kwa maana bandari yetu ya Mwanza ambayo tuna link na bandari ya Port Bell. Upanuzi huu ni kwa sababu ya kutambua huo kwamba nchi zetu zinakuwa, population inakuja kubwa, lakini vile ufanyaji wa biashara na hizi bandari zitahitajika sana. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyozungumza hapo, bandari ya Ziwa Victoria ni moja ya maeneo muhimu ya biashara Tanzania, Uganda na Afrika Mashariki na ujumla katika kuunganisha mfumo wa uchumi wa kikanda. Ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge utaongeza kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa mizigo na makontena kwa ukanda huu wa Afrika, na hii ni moja ya vichocheo muhimu vitakavyoongeza upanuzi wa bandari vitakavyoongeza katika kufanya biashara katika maziwa makuu. Mheshimiwa Rais, uimarishaji wa miundombinu kati ya Ziwa Victoria na Dar es Salaam unachochea mvuto wa aina yake katika kutoa usafirishaji wa mizigo katika nchi zetu hizi za ziwa, kwa maana ya Uganda, Rwanda, Burundi, lakini na Kongo vile vile. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli ya kisasa kama nilivyozungumza mwanzo utapunguza msongamano wa mizigo kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini vile na bandari ya Port Bell Uganda kwa kutumia bandari kavu ya Fela. Labda Mheshimiwa Rais nizungumzie kidogo hapa katika
Mkandarasi wa Yapi Markezi Na Consultant Corel GV, wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwepo hapa leo kwenye ziara yako hii muhimu ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika eneo la stesheni. Pia muda mfupi uliopita umepata fursa ya kutembelea bandari yetu ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 10 mpaka namba 11. Mheshimiwa Rais, sisi kwetu ni faraja sana na ninachukua fursa hii kukukaribisha sana kwenye maeneo yetu haya mawili ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania na uchumi wa Uganda. Mheshimiwa Rais, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua umuhimu wa sekta ya uchukuzi katika ukanda wa Afrika Mashariki iliendelea na jitihada za kuimarisha sekta ya uchukuzi kwa kuboresha miundombinu ya zamani na kujenga miundombinu mipya ya kisasa ili kuendana na ukuaji wa uchumi wa nchi za Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoshuhudia muda mfupi uliopita, bandari ya Dar es Salaam ipo katika mradi wa upanuzi mkubwa ambapo uko katika hatua ya mwisho kukamilika. Upanuzi huo ambao ulianza gati 0 mpaka gati namba 7 umeharimu takriban shilingi trilioni 1. Aidha, serikali imeweza kutekeleza mradi mwingine wa kuongeza kina katika lango la bandari ya Dar es Salaam na eneo la kugeuzia meli ambao unaharimu takriban shilingi bilioni 216. Mheshimiwa Rais, aidha katika kuongeza ufanisi wa bandari zetu, serikali imewezesha mamlaka kununua vifaa vya kisasa vya kuhudumia meli vyenye thamani ya shilingi bilioni 216 ambavyo vimeanza kuwasili na tayari vimeongeza sana kasi na ufanisi wa bandari zetu kiutendaji. Pia kwa kutambua umuhimu wa kutoa huduma bora, serikali imeongeza fedha nyingine shilingi bilioni 290 ili kufanya jumla ya uwekezaji kwa kununua vifaa mbalimbali vya bandari zote za Tanzania kufikia shilingi bilioni 500. Hii ni wazi kuwa uwekezaji huu kwa jumla utafanya bandari za Tanzania kutoa huduma za viwango vya kimataifa na kuhudumia shehena zote kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, nchi yetu inayo maziwa makuu ikiwemo Ziwa Victoria ambalo limekuwa kiungo kikubwa cha usafirishaji kati ya nchi ya Tanzania na Uganda, ambapo kupitia Ziwa Victoria bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Port Bell zinaunganishwa kupitia reli na barabara. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR utakuwa na faida kwa Tanzania na nchi za jirani ikiwemo Uganda. Kwa kutambua mchango mkubwa wa bandari katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania na nchi za jirani, mradi wa SGR utatoa njia ya haraka kwa ufanisi na uhakika kupunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Port Bell kwa kuhakikisha kuwa mizigo iliyowasili bandarini itasafirishwa kwenda nchi za jirani ikiwemo Uganda kwa haraka zaidi bila kuchelewa.
Sasa nafurahi kuona inaonekana kuna mwamko wa kiuchumi, kwa sababu kwa historia yote kitu ambacho kinakataza maendeleo ni fikra za watu. Mtu anafikiri hiki, kumbe anachofikiri hakisaidie biashara, anakiweka kwenye vitendo, biashara inasimama au ina disintegrate. That's what Idi Amin did. Idi Amin misdefined uchumi. He didn't understand economics. Alifikiri Mhindi Wa Uganda mali yake si ya Uganda, ingawa ameweka mali pale chini. This is a very serious matter because it goes to the question of what is more important, GDP or GNP, what they call GNP in economics. GDP is all wealth in our country by whoever. That's our GDP. GNP is the wealth of our citizens, whether here or somewhere else. Now, if you look at a country like China, you can go and I have not studied it recently, but if you Google, China now is the second biggest country in the world economy. But the question is, how much of it is GDP and how much is GNP? You study it, you will see. So something like that, just the definition alone set Uganda back by almost 20 years. We had to start afresh. Therefore now, when I come here and I see all these young people, everybody is aware, because in the past, mlikuwa mnawaita watawala msonge. I used to hear you calling some people that. The cost of money in the banks for manufacturing, for agriculture, and for some of the services like tourism and hotels. You could even add some of the professional services like medical, education. So that's why in Uganda we kept Uganda Development Bank, UDB. This is for just those soft loans to some of the sectors. And the cost of labor is still down. So once you have the four, low cost of labor, low cost of transport, low cost of electricity for manufacturing, and then low cost of development finance, the economy will grow. The economy will grow. And then, but of course, you must solve other issues. So therefore, I'm very happy to see what is happening, but especially to see the mwamko wa kufanya biashara, wa uendeshaji wa shughuli hizo. Because that's where the problem was. When we got independence, 1961, Tanganyika, 1962, Uganda, some of the countries in Asia were very poor. South Korea, Thailand, Malaysia, they were not very different from us. But we lost time because of fujo first, but also attitudes, not knowing what would stimulate growth of business and transformation. So that's why I'm very happy to see that gradually there is mwamko, but also harmonization, sharing. This is sharing. You know, one of the problems of Africa was not sharing ideas.
I must salute the late Benjamin Mkapa, because we were together here in our youth movement, TANU Youth League. Although I was a Ugandan, but I was a member. I even marched in the stadium somewhere. Ambayo inapita hapa. They didn't know. So that's why really we lost time. We lost time. So I'm now very happy to see that there is a awakening, because there are two types of two elements of the economy. You have the light elements, which can go by vehicles, can go by aircraft. Some of the transactions you can transact on the telephone, on data transmission. But then there is bulk cargo, ile mizigo mizito. Hiyo inataka gari moshi, meli. Kutumia magari is not a, is a wastage. The mkurugenzi was telling me that one ton, one train here will be equivalent to 500 vehicles. That's what he told me. That one train, standard gauge, going up country, if you are to use vehicles of 25 tons, you said, 25 tons, you would need 500 trucks compared to one train. But also lowering the cost of transport. Now, I have been advising the Ugandans that if you want your economy to grow, there are things you must not compromise on. And the ones I insist on are three. The cost of transport, bulk transport, which means the railway and the water. The cost of electricity for manufacturing and so on. Night clubs, I don't mind. They can charge them anything. Lakini viwanda, uh-uh. I'm now insisting in Uganda that the cost of power for manufacturing must not be more than 5 American cents per unit of electricity. But for nightclubs and other things, it can go up.